Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kimsingi watu wengi mnafahamu kwamba vyama vyote vya siasa nchini Tanzania vinatakiwa kutoa maoni yao kwa kamati ya bunge kuhusu muswada wa sheria ya vyama vya siasa nchini. Sasa kimsingi wanachama wa CCM wenyewe wamejitokeza kutoa maoni yao kuhusu muswada huo wa vyama vya wa sheria ya vyama vya siasa, na wamekubali mapendekezo hayo, lakini wanatofautiana katika baadhi ya vipengele kama ongezeko la mamlaka ya msajili na kuzuia vikundi vya ulinzi. Wanatoa maoni hayo katika mkutano ulioandaliwa na chama hicho tawala kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano Mwalimu Nyerere mkoani Dar es Salaam. Hatua hiyo imekuja wakati wanasiasa wa vyama vya upinzani wakiwa wamefungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania kuupinga mswada huo. Shauri hilo namba 31 la mwaka 2018 lilifunguliwa na wanasiasa watatu: Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, Joram Bashange na Salum Bimani, wote wa CUF. Wanapinga kifungu cha 8 na cha 3 cha sheria ya utekelezaji wa haki za msingi za binadamu na wajibu. Pia wanapinga maudhui ya mswada huo pamoja na mambo mengine, wakidai unapora haki na mamlaka ya vyama vya siasa na kugeuza shughuli za kisiasa kuwa jinai. Katika kikao hicho, wana CCM walipanga kukinga wanayopewa watendaji wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa haifai. Mmoja wa wanachama hao anaitwa Violet Mbele anasema watendaji wote wa ofisi hiyo wamepewa kinga kubwa mno, jambo ambalo amesema linaweza kusababisha madhara. Hii kipengele kinaweza kutuletea madhara, kiangaliwe na kifanyiwe kazi. Mwanasheria wa kujitegemea anaitwa Leonard Manyama anasema katika nia njema kipengele hicho kitoe nguvu kwa chama au mtu aliyenyanyaswa na ofisi ya msajili kwenda kushtaki mahakamani, lakini sheria iweke wazi isije ikampa msajili madaraka makubwa. Amefafanua kipengele kinachozuia maafisa kushtakiwa wanapofanya jambo kwa nia njema. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Humphrey Polepole amesema kinga waliopewa pia ipo kwa watu wengine kama wabunge. Wamepewa ulinzi kwa ofisa mtu binafsi ili anapotenda jambo kwa dhamira njema asiwe na wasiwasi. Wanachama hao pia walitofautiana kuhusu kifungu cha 8E kinachotakiwa vikundi vya ulinzi na usalama ndani ya vyama vya siasa kufutwa, jambo ambalo baadhi waliliunga mkono. Katibu wa vijana wilaya ya Ubungo Lea Mbeke anasema kifungu hicho kinampa wasiwasi na kwamba baada ya vikundi hivyo kufutwa, sheria izuie matumizi ya silaha kwa vikundi hivyo ni muhimu katika vyama. Sisi wanasiasa tuna vikao vyetu, kwa hiyo hatutakiwi kuwalinda viongozi wetu. Yaani wewe mwenezi Polepole ukija Ubungo tusikulinde, hili linatushtua kidogo, anasema Mbeke. Ina maana tunakatazwa kulinda viongozi, mali za chama, wakati tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Na shauri neno kikosi cha aina yote litoke na lirekebishwe tu. Hata hivyo, mwanachama aliyetambulika kwa jina la Juma Hongole amesema kifungu hicho ni sahihi na kinapaswa kuongezewa kipengele kingine kinachopiga marufuku viongozi wa vyama kulindwa. Sheria iseme wazi atakayekutwa na silaha akimlinda kiongozi wa chama aweze kushtakiwa kabisa. Aliungwa mkono na Festo Mansia amesema kwa namna vikundi vinavyopata mafunzo ni lazima vifutwe kama mswada huo unavyotaka. Tuache unafiki, hivi vikundi lazima vifutwe na sio kwamba si vipendi na vipenda sana, lila kwa namna ambavyo mafunzo haya yanavyokuwa yanatokea lazima vifutwe. Baadhi ya vipengele vinavyoungwa mkono ni swala la msajili kuwa na mamlaka ya kusimamia ruzuku inayotolewa na serikali kwenye vyama vya siasa, usimamizi na ufuatiliaji wa chaguzi za ndani za vyama hivyo, na swala la msajili kuwa na orodha ya wabunge wajumbe wa vikao. Polepole amesema sheria inayotumika sasa haikuwa inakidhi baadhi ya mahitaji muhimu kulingana na mazingira yaliyopo na kwamba haikumpa msajili uwanja mpana wa kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo CCM tunaunga mkono muswada huu na tunatoa mapendekezo yetu yanayopaswa kutolewa ili mwisho tuwe na sheria itakayotuongoza. Amesema CCM inapendekeza msajili wa vyama vya siasa asitoe elimu hiyo kama inavyopendekezwa kwenye muswada, isipokuwa asimamie. Vyama vya siasa tupewe nafasi ya kutoa elimu hii kwa wanachama wetu. Katibu wa UVCCM Raymond Mangwala anasema vyama vya siasa vipewe nafasi ya kutoa mafunzo ya uraia kwa wanachama wake badala ya kutolewa kwa msajili pekee kama ilivyo katika kifungu cha 4F. Mwanasheria mwingine wa kujitegemea aliyefika ukumbini hapo, Leonard Mwanyama, alishauri mswada huo useme wazi kuhusu muda ambao vyama vya siasa vitapaswa kutoa taarifa kwa msajili wakati Wanapotaka kuendesha mafunzo kwa makada wake. Hivi chama kuendesha mafunzo kwa makada wake kinapaswa kutoa taarifa za msajili? Lazima sheria iweke wazi isije ikampa msajili madaraka makubwa. Amesema neno taasisi limetamkwa kwenye sheria hiyo na linapaswa kuelezwa kuwa ikiwa linajumuishwa kwenye vyama vya siasa. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.